MCL Digital. Kutoka mkoani Ruvuma leo, watu wawili kutoka kata ya Matumbi mkoani Ruvuma wamepoteza maisha baada ya kusombwa na maji. Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani humo zimesababisha mito kufurika na kuharibu miundombinu ya barabara na madaraja. Diwani wa kata hiyo Valentini Mtemauti amesema barabara ya Madaba Ifinga imeharibiwa vibaya na ipo mbioni kukatika. Christina Mndeme, mkuu wa mkoa huo, ametoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari. Na wakati tahadhari hiyo ikitolewa mkoani Ruvuma, tangu mwisho wa wiki iliyopita bei ya gesi inayotumika kwa matumizi ya nyumbani imepanda kwa zaidi ya wastani wa shilingi 5,000 kulinganisha na ilivyokuwa awali. Kwa mitungi midogo, wananchi wanasema gesi aina ya Orex ndio inayopanda zaidi kutoka shilingi 19,000 hadi 22,000, huku gesi aina ya Mihan ikitoka 16,000 mpaka 17,500. Aidha, katika ujazo mwingine wa gesi, mitungi ya kilogramu 15 umepanda kutoka shilingi 48,000 mpaka shilingi 54,000, huku mtungi wa kilogramu 35 ukipanda bei kutoka shilingi 75,000 mpaka 100,000 na shilingi 5,000. Watumiaji wamesema kupanda kwa gesi hiyo inayotumika kwa wingi majumbani unaongeza ugumu wa maisha kwa kuwa bei ya vitu vingine vimepanda pia. Meneja wa mawasiliano wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA, Titus Kaguo, amesema upandaji huo wa gesi za nyumbani unasababishwa na soko la dunia. Wakati huo huo, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe amesema wanawafahamu wanachama wote wa chama hicho wenye nia kujitengenezea migogoro na baadaye kuhama. Amedai wanachama wa CHADEMA walioenda CCM hivi karibuni ni majeruhi wa uchaguzi wa ndani wa chama hicho uliofanyika mwishoni mwa mwaka jana na baadhi yao kushindwa kutetea nafasi zao. Amesema anatambua watu wanaotengenezwa ili wazue migogoro ndani ya chama chao na anawatambua watu ambao wakati wowote wakikamilisha malengo aliyopewa wataondoka. Amebainisha kuwa pamoja na kuwatambua watu hao hawawezi kuwafukuza, kwani baadaye watalalamika kuwa wameonewa na kufukuzwa, hivyo wanawaacha waondoke kwa utashi wao. Mwanzoni mwa wiki aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji alihama na kujiunga CCM ikiwa ni siku chache baada ya aliyekuwa mgombea wa wenyekiti wa CHADEMA Cecil Mwambe kujiunga CCM.
Sasa tukasema lengo kubwa kwa nchi inayoendelea kama Tanzania ni maendeleo. Kwa hiyo fursa ya kukaa tunarumbana asubuhi mpaka jioni, nilikuwa naona kwa kweli hii inatuchelewesha. Na unapochukua watu ambao ni professional sasa, kwamba wanakuja kufanya kazi, alafu mnakuwa ni marumbano asubuhi, ndani marumbano, nje marumbano, sasa tutaendelea siku gani? Kwa hiyo nikaona ni heri nije hapa Lumumba, nije niongee na wenzangu, nione kama naweza nikapata fursa ya kutoa mchango wangu kwenye taifa langu. Na mimi bado ni kijana, miaka 47 ni kijana. Naweza nikawa ni hazina kubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kinaweza kikanilea na kunikuza zaidi ya pale nilipokuwa na kuwa na mchango mkubwa sana wa maendeleo kwenye nchi. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais anavyosisitiza, maendeleo hayana chama, na ni kweli, tutake tusitake, maendeleo hayana chama. Wote leo tumekuja hapa tumepita barabara hiyo hiyo, na ni kweli ukiangalia kwa mfano nchi kama ya Indonesia, wanasema kwenye kampeni huruhusiwi kufanya kitu ambacho chama chochote hata kama ni wale mafashisti angelifanya, kwa mfano kujenga barabara, kujenga shule. Kwa hiyo hivi vyote lazima tuungane kwa pamoja, tushirikiane, tuvijenge. Kwa hiyo mimi nimuombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kama ataridhia anipe nafasi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili niweze, najua nina haki kama Mtanzania kuchangia maendeleo ya nchi yangu kwa mawazo, kwa vitendo, lakini nikimbie zaidi niweze kupata fursa zaidi ya kuchangia maendeleo ya nchi yangu. Kwa hiyo hiki ndio kikubwa ambacho kimenileta. Ninaona kabisa Chama cha Mapinduzi kiko tayari kuwaendeleza Watanzania, na kule nilikotoka huo utayari siuoni.
Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Sura ya Tanzania mapema leo. Endelea kufuatilia MCL Digital kwa habari za kina zaidi. Subscribe MCL Digital.